Hii 5 liters ya maziwa mala nakuletea tu.
Zema, maziwa mala ya kazi gani?
Chukua. Si ya kukunywa tu.
Ndio.
Si ndio mwili upate nguvu.
Kwani mwili wangu hauna nguvu?
Ndio at least unenepe kidogo.
So umeamua leo kuniletea studio maziwa mala.
Maziwa mala. Unajua jana nilikunywa maziwa mala ukataka kulia. So ikabidi pale nilipopata ile ya jana nione kama nitapata 5 liters za kwako. So hizo utakuwa kunywa polepole, ziko na cholesterol nzuri kabisa, angalau utoto mifupa mifupa tutamea nyama kidogo.
Yaani umeniangalia hivyo ukaona nimekonda sana.
Si mambo na kukonda, ni mambo na kwamba nakupenda, nimekuletea zawadi kwa sababu nakupenda.
Mala.
Ndio.
Akisema mala.
Sasa sio ndio inaanzia pale kwa nyumba sasa. Nikitoka tukimaliza kazi mpango tuende Kitisuru pamoja. Tukachukua ile nyumba.
Anyway, asante, nashukuru mpenzi.
Karibu sana, weka hapa.
Nashukuru. Nashukuru sana kwa kunipa mala. So umesema tukule ugali the whole week.
Asante, karibu sana. Ugali nataka ugali ushuke, ugali ushuke kushuka.
Hakuna kula mchele. Hakuna kula mchele wiki nzima. Nashukuru mpenzi.
Kabisa, kabisa. Asante sana baby.
Barikiwa sana.
Nakupenda mpenzi wangu.
Next time ongeza mkono.
Eh?
Next time usipatie wasichana.
Sikia sasa. Typical Kenyan woman.
Usipatie wasichana. Usipatie wasichana mala.
Typical Kenyan woman. Typical Kenyan woman.
Ukipelekea msichana zawadi usimpatie mala.
Si nyinyi ndio mnasemaga hivi vitu vidogo vidogo.
Ama hata ukileta mala unaongeza pale ka rose flower hivi na unaweka pale kando chocolate.
Sikia sasa, sikia, sikia sasa, sikia sasa.
Unajua? Usilete tu mala.
Sikia sasa, sikia sasa.
Unajua? Hata ungeongeza pale chocolate, ndio mala ikiwa kali tunamumunya na chocolate.
Sikia sasa. Sikia sasa msikilizaji, sikia sasa Mercy Mmbone.
Lakini si nimesema asante.
Alafu na ai.
Na nikasema ubarikiwe. Ndio next time ukikuja unaleta na kamaua na ka chocolate.
Hiyo ndio shida unapataga sisi wanaume wa Kikenya tunaogopanga kuwapatia zawadi kwa sababu hiyo.
Kwa nini?
Hizi vitu ndogo ndogo, you need to appreciate vitu ndogo ndogo. Msikilizaji wewe hapo, kama ni TBT, ile zawadi aliwahi kukupatia wakati alikuwa anakutongoza, shakumsima tusi.
Wanaume wa siku hizi wanatongoza na zawadi.
Ile zawadi uliwahi kumpatia wakati ulikuwa unamkatia.
Mnatongozanga na zawadi nyinyi?
Mimi nilipeana zawadi nyingi sana.
Gani?
Mimi niliwahi kununua mpaka shakumsima tusi, viziba utamu nishanunua mara kadhaa.
Kama umenipea mala nataka ni
Vibeba utamu, unajua vibeba utamu? Kuna viziba utamu na vibeba utamu.
Navijua tu. Yaani zile nguo za ndani.
Vibeba utamu ni hivi.
Ukapelekea msichana ukimtongoza.
Yes, zawadi nikampatia kwa sababu nilikuwa nampenda.
Ukampatia bra.
Ndio.
Alafu akakubali.
Ndio. Akataa juu ya nini sasa?
Kaka Zema, unajua hapo itapeleka message nyingine tofauti.
Gani? Zawadi ni zawadi.
Hapana Kaka Zema. Like unajua umenitongoza na maziwa mala. Una imagine umenitongoza na maziwa mala.
Ndio, ndio. Hapo unajiandaa na minyambo ya hali ya juu.
Karibu sana ndani ya Kazi Mpango msikilizaji. It is a